Yesu napewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Shedrack Agustino Herman, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunatumika TAG hapa Tabora. Ni mchungaji msaidizi. Kwa hiyo asubuhi ya leo natamani nikushirikishe ujumbe wa neno la Mungu. Na ujumbe huu wa neno la Mungu nimelenga kwa ajili ya mtu aliyekata tamaa kuweza kukombolewa. Tunajua kuna mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa na kuna vitu vingi ambavyo vinavunja moyo na kuchosha. Hata kama uwe Mkristo umeokoka, kuna mahali nafikia tu unajiuliza ni kwa nini nakuwa hivi. Yamkini unapitia magonjwa, shida za magonjwa, yamkini uchumi umeyumba, yamkini familia yako kwenye ndoa haina majibu. Unaanza kujiuliza ya kwamba ni Mungu amekuacha. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu hajakuacha, bado anakupenda. Bwana Yesu napewe sifa. Basi kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye ujumbe wetu wa siku ya leo, natamani niombe pamoja nawe ili ujumbe huu ukawe faraja kwenye maisha yako na ukaweze kufanyika ukombozi kwa jina la Yesu. Mtakatifu, ninaliinua jina lako, ninalibariki jina lako. Asante kwa wakati huu na kwa majira haya. Ni majira ambayo umenipa kuweza kusema na Watanzania au kuweza kusema na watu mbalimbali walioko katika taifa letu la Tanzania. Naamini ya kwamba kupitia ujumbe huu utasema na mwanamke yule anayepitia wakati mgumu, utasema na baba yule anayepitia wakati mgumu, utasema na kijana yule anayepitia wakati mgumu, na utasema na taifa, maana wapo viongozi watakaofuatilia mafundisho haya. Ninaomba neema ya kipekee Bwana ikawafunike na ukawaache huru kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu napewe sifa. Asubuhi ya leo natamani tukashiriki ujumbe unaosema au somo linalosema maombi yanayoweza kubadilisha maamuzi ya Mungu aliyoyapanga kwa mtu au kwa taifa au kwa familia. Maombi yanayoweza kubadilisha maamuzi ya Mungu aliyoyapanga kwa mtu au kwa taifa. Ndugu mtazamaji au msikilizaji unayenitazama kwa siku ya leo, kwa nini nimeweka ujumbe huu? Nimeweka ujumbe huu kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anaweza akayaachilia kwako, ukazani ya kwamba ameachilia shetani. Kumbe hayo mambo Mungu anahusika moja kwa moja kuyaachilia kwa sababu kuna msemo ambao huwa napenda kuutumia, wengi wanaosema ya kwamba mkubwa hakosei. Kweli kabisa nataka niseme kwamba yawezekawa usemi huo ukawa na nguvu mojawapo ya kwamba mkubwa hakosei. Si kwamba mkubwa hakosei, inawezekawa anakosea, lakini ukija kufuatilia kwa nini amesema jambo hilo, amesema jambo hilo, kuna sababu ambayo imemsababisha litokee kwenye kinywa chake. Aidha wewe umefanya kinyume na anavyotaka. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kwenye neno la Mungu. Wapendwa wangu katika Kristo, maombi yanaweza kubadilisha maamuzi ya aina yoyote kama tu tukiomba kwa imani na kuziacha njia zetu mbaya, maana yake kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu napewe sifa. Mungu pia anaweza akaachilia mambo magumu kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani Mungu anaweza akaachilia mambo magumu kwenye maisha yetu? Pale tunapoenda kinyume na matakwa yake. Ukisoma habari ya Ayubu utaelewa ninachokizungumza. Si kwamba Ayubu alienda kinyume na matakwa ya Mungu. Ayubu alikuwa na maisha matakatifu, lakini kulitokea na mazungumzo kati ya Mungu na Shetani. Wakati wanazungumza, Mungu anamuuliza umetoka wapi? Ayubu. Ni Shetani anasema ametoka duniani. Anajivunia Ayubu, umemuona mtumishi wangu. Lakini huyu Shetani alikuwa na jambo la kusema ya kwamba sababu ya kukucha wewe na kukutumikia wewe, umemzingira, umeweka ulinzi. Manake yamkini Ayubu alikuwa haugui, Yamkini Ayubu mali zake zilikuwa zinastawi, yamkini Ayubu watoto wake walikuwa wanastawi. Nataka nikuonyeshe pale Mungu alipoachilia mlango wa mambo magumu. Yamkini Ayubu aliomba sana kukemea kwa jina la Yesu, kukemea ya kwamba kwa nini haya yananipata shetani, kwa nini ananipata? Lakini kwa kuwa shetani alikuwa ameruhusiwa kwenda kuijaribu nafsi ya Ayubu, tuone kama atamwacha Mungu. Kwa hiyo hilo jambo moja kwa moja Mungu alikuwa anahusika, lakini alikuwa anahusika si kwa mabaya, alikuwa anahusika kwa mema. Mambo magumu ambayo aliyapitia Ayubu, alifiwa watoto, ni jambo sio rahisi katika ulimwengu wa kimwili, lakini alipoteza mali zake, ni jambo sio rahisi. Lakini sio hivyo tu, akaingia kwenye magonjwa, ni jambo sio rahisi, ndugu msikilizaji na unayenitazama. Kwa hiyo natamani sasa twende moja kwa moja kwenye ujumbe huu, maana nilikuwa najitahidi kukuelezea ili uweze kunipata ninakoelekea. Ujumbe wetu una maandiko ambayo nitakayoenda kuyatumia. Andiko la kwanza lisikilize kwa makini kutoka kwenye kitabu kile cha Nyakati, sura ya Nyakati wa Pili, sura ya 7 na ule mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hili andiko nimeliweka kwa maana ya kwamba jambo lolote ambalo limekupata, iwe limetoka kwenye vinywa vya wazazi, limetoka kwenye vinywa vya watu maarufu, limetoka mahali popote pale, utakapotambua makosa yako, utakapotambua ni wapi ambapo umeliacha agizo la Mungu ukanyenyekea, Mungu anaahidi mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, anaweza akakuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndugu mpendwa mtazamaji wa TV yetu nzuri hii ya Silas TV Online, natamani tukaangalie silaha chache ambazo unaweza ukatumia kubadilisha maamuzi ya Mungu. Silaha chache ambazo unaweza ukazitumia ukabadilisha maamuzi ya Mungu yenye madhara. Maamuzi ya Mungu yenye madhara. Mungu anaweza akaamua jambo lenye madhara kwa wanadamu. Na ukifuatilia vizuri, Mungu hakuna jambo analolitenda ambalo unaweza ukadhani haja, yani nashindwa nikuelezeje, lakini niseme tu kwamba katika kinywa cha Mungu kuna mambo makuu mawili ambayo anaweza akayafanya. Kuna jambo anaweza akalifanya lenye baraka kwenye maisha yako, lakini kuna jambo anaoweza kulifanya lenye maumivu kwenye maisha yako. Tuchukulie msiba. Msiba hauzoeleki. Tuchukulie magonjwa. Magonjwa hayazoeleki. Kwa hiyo yanaweza akaachiliwa ukadhani ya kwamba ameachilia shetani, kumbe Mungu anahusika. Kwa nini Mungu anahusika? Pale tu unapoziacha amri zake, unaacha maagizo yake, naye Mungu anaamua kukurudisha kwa fimbo ya maumivu. Pia tutaangalia mifano ya watu wachache ambao waliweza kumkonvinsi Mungu na akagairi hasira yake ambayo alikuwa ameikusudia kwao. Ngoja kwanza nizitaje silaha. Silaha ya kwanza ambayo natamani tukaiangalie ni maisha matakatifu. Maisha matakatifu yaliyojaa toba. Watakatifu wa Bwana au watu wanaonifuatilia, wapendwa na rafiki zangu, maisha matakatifu ni silaha moja nzuri ya kumkonvinsi Mungu agaili na kuacha kuteketeza familia yako, kuteketeza maisha yako, kuteketeza biashara yako. Maisha matakatifu tutaangalia huko mbele, ngoja nizitaje, zipo tatu. Namba 2, maombi yenye imani. Maombi yenye imani ni silaha tosha ya kumfanya Mungu agaili kile alichokuwa amekusudia chenye madhara kwenye familia yako. Na namba 3, sadaka inayogusa moyo. Jambo la sadaka inayogusa moyo, kuna aina tatu za kuna mambo matatu ningependa kuyazungumzia kwenye sadaka, lakini naamini siku nyingine tutaweza kujifunza yale mambo matatu. Maana kuna sadaka nimezigawa katika mazingira matatu. Sadaka ya kwanza ni sadaka ambayo unaoitoa na jambo linatokea papo kwa papo.
Na ndivyo tunapenda watu wengi kwamba ninapotoa sadaka na Mungu, yani nimetoa shilingi 10,000 na Mungu kesho yake anilipe shilingi 20,000. Hapana. Sadaka, maana ya sadaka unaitoa kuiteketeza. Yamkini unaweza usikutane nacho kile jambo ulichokizamilia, lakini kwenye wakati mwingine ukaja ukakipata. Bwana Yesu napewe sifa. Tutazungumza siku nyingine kwa habari ya sadaka hiyo. Nimelenga kwa habari, kwa silaha hizi tatu ambazo nimeweza kuzizungumza ni silaha tosha ambazo zinaweza zikamconvince Mungu. Nataka nizungumze kwa habari ya kumconvince Mungu jambo ambalo amedhamiria litokee lenye madhara anasitisha. Hizi silaha tatu ambazo nimezitaja ni silaha mojawapo hatari sana ambazo zinaweza zikamfanya Mungu agaili jambo lile. Lakini kabla hatujaendelea vizuri kabisa kwenye somo letu, nikusomee labda mistari hii uweze kunielewa. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 43 na ule mstari wa 25 hadi 26, kuna jambo ambalo nataka nizungumze pale. Biblia inasema kwamba mimi, naam, mimi ndimi niyafutao makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Na Yesu napewe sifa. Neno la Mungu linasema yeye Mungu ndiye ayafutayo makosa yako kwa ajili yake mwenyewe, wala hatazikumbuka dhambi zako tena. Ndugu mtazamaji, yamkini leo hii upo kwenye shida hiyo kwa sababu kuna jambo lilitenda, na ulipolitenda Mungu akaachilia mpenyo, shetani akavamia maisha yako, akaanza kushambulia, na kila unapoomba lile jambo halitoki. Yamkini unadhani ya kwamba Mungu amekuacha. Nataka nikwambie asubuhi ya leo na mchana wa leo na jioni ya leo ya kwamba Mungu hajakuacha, bali kumbuka tu neno tulilolisoma kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 ya kwamba urudi kwa unyenyekevu mbele za Bwana, umwambie Bwana, nimekosa. Na Yesu napewe sifa. Naye anasema kwenye kitabu cha Nabii Isaya ya kwamba atayafuta makosa yako yote na kuzisahau dhambi zako zote. Lakini mstari wa 26 ndio mstari ambao natamani nikuambie, na ndio utahusika sana kwenye somo hili. Anasema hivi, unikumbushe na tuhojiane. Kumbe kuna mambo mengine inatupasa yanapotukuta twende mbele za Bwana tukamkumbushe. Ndio maana nikasema neno moja gumu mwanzoni ya kwamba mkubwa hakosei, mkubwa hakosei, lakini mkubwa anahitaji ushauri. Hata kama unaona ya kwamba amekosea, yamkini Mungu ameachilia ukaona kwamba amekuonea, inahitaji meza iwepo, tuingie kwenye mazungumzo. Kuna wakati mwingine Mungu anatamani asikie kinywa chako kinamkumbusha mambo makuu aliyoyatenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu napewe sifa. Anamwambia hivi, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaya 43 ule mstari wa 26. Maana yake nini? Kinachobidi wakati huu sio kukata tamaa na kujifungia kusema kwamba Mungu sioni akiwa anafanya, ya kwamba Mungu ameniacha. Si wakati wa kunung'unika, ni wakati wa kuweka meza na kumkaribisha Mungu ili uweze kuzungumza naye. Na njia pekee ya kuweza kuzungumza na Mungu ni njia ya maombi. Bwana Yesu napewa sifa. Ndio maana ujumbe wetu asubuhi ya leo na mchana wa leo pamoja na jioni hii unazungumza kwa habari ya maombi yanaweza kubadilisha maamuzi ya Mungu aliyoyapanga kwako. Nimeweza kutaja silaha ambazo tutakazoenda kuzipitia. Sasa ninapoelekea ni kwenda kujifunza kwa watu ambao waliyabadilisha maamuzi ya Mungu juu ya maisha yao. Mtu wa kwanza ambaye natamani twende tukamwangalie maisha yake, tuangalie huduma yake, tuangalie alibadilishaje maamuzi ya Mungu. Nawezekana hujanielewa mpaka dakika hii ninachozungumza, maana kuna watu wengine wanaogopa sana. Unajua, wanamuogopa mtu mkubwa hata kama hao wameonewa. Wanaogopa. Kuna watu wengine wanamuogopa sana Mungu. Nataka nikwambie jambo moja, heshima sio kuogopa. Heshima sio kuogopa. Heshima ni kunyenyekea.
Na pale unapoona jambo hili aliendi, ukiona mtu unamwogopa, si kwamba umemheshimu, kwa sababu heshima haijajengwa kwenye woga. Heshima imejengwa kwenye matendo. Lakini anapoenda, unapoona kwamba huu mstari ni sio, unaweza ukamshauri. Bwana Yesu napewe sifa. Maana yake nini ninachotaka kuzungumza? Tuangalie hawa watu ambao sasa waliweza kubadilisha maamuzi ya Mungu. Mtu wa kwanza tunayeenda kumwangalia ni Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia. Na Yesu napewe sifa. Mfalme Hezekia, ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 38 na ule mstari wa 5 na kuendelea, tunaona Nabii Isaya anapewa agizo na Mungu, na agizo analopewa au ujumbe anaopewa ni kwenda kwa Mfalme Hezekia. Na Mfalme Hezekia anapelekewa ujumbe wa mauti. Anaambiwa Isaya, sikiliza nisome, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako. Sasa naanza kukuonyesha sasa, kumbe Mungu maamuzi yake si baraka tu, na yeye anasema kwamba maamuzi yake siku zote ni mema, anatuwazia mambo mema. Kwa hiyo unajua, ukitaka kutofautisha maamuzi mabaya na maamuzi mazuri, sisi tunasema kwamba jambo likienda kinyume na maisha yetu ni maamuzi mabaya, lakini Mungu hata akiamua kumchukua mtu wake ni maamuzi mazuri. Bwana Yesu napewa sifa. Kwa hiyo lile jambo baya kwetu ni jambo la kuondokewa na ndugu yetu, hata kama wamemuondoa kwa mapenzi mema, lakini sisi tutalichukulia kwa sababu maamuzi aliyoamua Mungu ni magumu na ni mabaya kwetu, kwa sababu yule mpendwa tulikuwa tunampenda. Bwana Yesu napewa sifa. Kwa hiyo tafasiri ya mabaya tunaweza tukaitafasiri sisi duniani kulingana na tamaduni zetu, lakini Mungu yeye anaona mambo yote ni sawa. Bwana Yesu napewa sifa. Kwa hiyo tunaenda kumwangalia huyo mfalme Hezekia. Anaambiwa na Isaya, enenda ukamwambie Hezekia. Ni agizo kutoka kwa Mungu, na agizo analoambiwa automatically katika hali ya kibinadamu ni baya. Anaambiwa hivi, Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia. No, anasema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Ukirudi nyuma utakutana kwenye mistari kabla hujafika watano. Ukianza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, Isaya anatumwa kwenda kwa Hezekia mfalme, akamwambia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautapona. Lile neno hautapona, utakufa, hakika ni jambo sio jema kwenye familia ya mfalme Hezekia na hata kwenye maisha ya mfalme Hezekia. Isaya anafika anamweleza mfalme. Alipomaliza akaondoka nabii Isaya. Lakini huyu mwanaume, jambo tunaloenda kujifunza kulingana na kichwa cha somo letu ya kwamba kubadilisha maamuzi ya Mungu, anaamua kuachana na nabii Isaya, anaachana naye, anadili kumwangalia aliyemtuma nabii yule kuleta taarifa. Watakatifu wa Bwana au mtu unayenisikiliza, wakati mwingine sio lazima udili na mtu anayekutamkia mabaya. Unakosea unapodili na mtu, maana ingekuwa katika dunia ya leo, ulimwengu wa leo, nabii Isaya alikuwa kwenye hatari ya kumtishia mtu maisha. Na hata leo mimi nasema kwamba nije kwako nikwambie tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa usiku, lazima utaripoti polisi, kwa sababu na utaripoti na nitachukuliwa hatua, hawatanielewa. Na hawatanielewa kwa sababu nitaonekana kama nimekutishia maisha. Na yeye mfalme Hezekia, tena mfalme, alikuwa na uwezo wa kumweka ndani Isaya kwamba amenitishia maisha, lakini alisikiliza sauti ya Mungu ya kwamba leo tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautapona, kwa sababu Biblia inasema Hezekia alikuwa katika hali mbaya ya kuugua. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo mfalme Hezekia kwenye mstari wa 5 kama tulivyosoma, yeye mstari wa 4 ukisoma vizuri ukaufuatia vizuri, anachokifanya ahangaiki na Isaya, anahangaika na Mungu. Biblia inasema kwamba akageukia ukutani baada ya kupokea zile taarifa.
Akaanza kumwambia Mungu, akaanza kuomba, na maombi yake yalikuwa ni kubadilisha mauti kuwa uzima. Na mauti hiyo ambayo alikuwa anaibadilisha haijatoka pengine, imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu napewa sifa. Kwa hiyo ninapata kujifunza kwamba kuna vitu vingine tunavyoishi navyo kwenye maisha, aidha kwenye ndoa, ni jambo ambalo umelifanya ovu na Mungu akaamua kukuondoa. Bwana Yesu na asifiwe, atusaidie. Jambo ambalo umelifanya likamchukiza Mungu akaamua kuachilia. Yamkini mfalme kwenye ufalme wake kuna jambo alifanya sio jema. Maana Biblia inamueleza vizuri sana mfalme Hezekia, inamzungumza vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye anajenga mahekalu, alikuwa ni mtu ambaye anasimamia watu na sheria za Mungu. Yamkini kuna jambo lilienda kinyume, ndio maana akapata magonjwa, na alipopata magonjwa Mungu akampelekea taarifa. Na Mungu anapokupelekea taarifa na kupenda, ili kama mtu akutengeneza, aidha ufe uingie kwenye mikono yake, au aidha uombe rehema ili aweze kugaili mabaya ambayo alikuwa amekusudia juu yako. Bwana Yesu na apewe sifa. Watumishi wa Mungu, kuna wengine hapa nazungumza nao wameshagombana na wachungaji wao kwa sababu mchungaji alimwambia usipotengeneza hili utakufa. Mchungaji unamwambia na kutishia maisha. Hapana, ni ujumbe ambao ni wa kawaida. Kwa sababu gani? Hata Mungu anautumia. Ukienda kinyume, Mungu anaondoa. Yesu na tusaidie. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotakiwa, usihangaike na mchungaji wako. Kweli amekwambia hautafanikiwa, manake unaenda kinyume. Usihangaike naye, hangaika na aliyemtuma. Na aliyemtuma ni nani? Kama amemtuma Mungu, ukihangaika na Mungu utaona lile jambo Mungu anagaili na anakupa baraka. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo mfalme Hezekia akaomba, na alipoomba ndiposa mstari wa 5 anasema ikawa watu, mstari wa 5 anasema enenda ukamwambie yule yule aliyemtuma kuleta mauti ndio yule yule anatumwa kuleta baraka kwako. Kwa hiyo yule yule ambaye alitamka laana kwako ndio yule yule ambaye atatamka baraka kwako, kama utamwendea Mungu ukamwomba msamaha, ukaomba rehema. Kila jambo linalokuja huwa haliji kwa bahati mbaya. Unaweza ukakutana na kichaa akakwambia wewe hautaishi, ukadhani huyo kichaa ametamka tu kwa sababu ni kichaa, kumbe sauti ya Mungu imepitia kwa kichaa kukwambia ili uweze kujirekebisha. Unaweza ukakutana na viongozi wa kisiasa, viongozi wakakwambia badilisha, utafungwa, utafanya hivi, acha matendo unayoyatenda. Mahakimu ukadhani wametumia elimu yao kwa kusingizia, kumbe kuna jambo kweli ambalo Mungu umemchukiza, ameamua kutumia kinywa cha mzazi wako au kinywa cha wanasheria au kinywa cha viongozi wa kisiasa au kinywa cha mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo unapoisikia sauti yoyote uwe makini, maana yake inakupa ishara kwamba kuna jambo umekosea. Hebu unaposikia jambo lolote, ingia magotini, nenda kwenye meza ya Bwana, kama mstari wa Isaya 43 kuanzia ule mstari wa 26. Sogeza meza yako kwa Bwana, ingia magotini kwa Bwana, weka ajenda zako, anza kumkumbusha Mungu, kweli nimesikia ujumbe, kweli ingia kwenye discuss, yani ingia kushirikiana na Mungu, kuhojiana, eleza mambo yako na Mungu atakupatia haki yako. Bwana Yesu napewa sifa. Mambo yanayotufurahisha kwa mtumishi wa Mungu mfalme huyu Hezekia na tunaojifunza kwake, alipoomba kwa bidii, akaomba kwa imani, akatengeneza maisha yake, akawa na maisha yenye toba. Alichokifanya akaanza kumkumbusha Mungu. Jambo la kwanza, naamini alimkumbusha kwa habari ya sadaka. Unajua, alijitoa sana kwenye ufalme wake, yamkini alijenga mahekalu, yamkini alisaidia watu, yamkini alifanya hivi. Akamwambia Bwana, kumbuka. Isaya 43 mstari wa 25 na 26 unasema unikumbushe. Kuna wakati mwingine Mungu anafanya, si kwamba amesahau. Nataka nikwambie, si kwamba amesahau. Unapomwambia Bwana mambo ya nyuma ni kama kumrudisha nyuma kwamba Bwana, nilifanya hivi. Anakuangalia, je, unakumbuka? Na Yesu anapewa sifa. Kwa hiyo tumesoma andiko hili la Isaya 35, 38 ule mstari wa 5 na kuendelea. Tumeona yule ambaye alipeleka ujumbe wa mauti Anampelekea tena ujumbe wa mema. Ukisoma vizuri tu pale anasema, ukiendelea kusoma mstari wa 5, enenda ukamwambie mfalme Hezekia, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi. Sijui sasa maombi ambayo aliyapeleka mbele za Bwana mfalme Hezekia. Yamkini maombi aliyopeleka mbele za Bwana ni kumkumbusha aliyoyatenda na kumkumbusha anayoendelea kuyatenda na kuomba toba mahali ambapo amekosea. Aligundua kabisa kwamba ugonjwa wote hauingii pasipokuwa na kosa. Kwa hiyo jambo ulilolipata si kwamba Mungu amekosea, hajakosea. Kuna mahali ambapo umeteleza, yamkini hujaona, maana kuna wakati mwingine unaweza ukateleza kwa kinywa na ukasahau ya kwamba umeteleza, na Mungu akapata mpenyo pale pale kukuadabisha. Bwana Yesu na apewe sifa. Yesu natusaidie. Kwa hiyo tunaona alipopokea message kutoka kwa nabii akasema hapana, nabii huyu ametumwa na Bwana, na kwa kuwa ametumwa na Bwana, ngoja mimi niende kwa Bwana. Akashughulika na Bwana, na ndiposa ujumbe unakuja kwa mfalme ya kwa Isaya kuambiwa nenda tena ukamwambie maombi yake na dua yake aliyoiomba Mungu ameisikia. Nimeyaona machozi yako, tazama nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Umeona jinsi? Manake tayari mfalme maombi aliyoyaomba ya kubadilisha mauti, alikuwa ameambiwa utakufa, lakini akaingia kumwomba Mungu, ile mauti ikabadilishwa, akapata uzima wa miaka 15. Kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuitamkia ndoa yako iliyolemaa, inayotaka kufa, kumwambia Bwana, naomba unisamehe mahali ambapo nimeenda kinyume, lakini nirudishie ndoa yangu, na Bwana akakupa. Bwana Yesu napewa sifa. Kwa hiyo huyu mtu tumeona jinsi alivyomuomba Bwana, na analetewa vitu vya tofauti na mambo ambayo aliyoachilia Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia, hebu tuyaone kwanza. Anatuonyesha mambo muhimu, kama sio matatu ni mawili. Jambo la kwanza, anaonyesha toba ya kweli. Anakubali nimekosa, na alipokubali amekosa, anaomba rehema kwa Mungu, anaomba toba kwenye maombi yake ya kubadili. Lazima liwepo ombi la kutubu, usijaze malalamiko. Wakristo wengi na watu wengi maombi yao leo yamejaa malalamiko. Mbona mimi imekuwa hivi? Mbona mimi nakuwa hivi? Mbona inakuwa hivi? Omba moja kwa moja kwamba ni kweli kuna jambo limetokea, yamkini kuna jambo ambalo limetokea kwenye maisha yangu. Bwana, naomba unisamehe, naomba uniongeze tena miaka, naomba tena uiponye ndoa yangu, naomba uponye uchumi wangu. Nataka nikwambie mtakatifu wa Bwana, Bwana atafanya. Lakini jambo la pili, maombi yenye imani. Unaweza ukaomba toba lakini hauna imani. Yamkini Hezekia akijiangalia mwili wake alikuwa amebaki mifupa. Mfalme Hezekia yamkini alikuwa amebaki anaona kabisa kuna mauti. Wakati mwingine unapoona kuna hali mbaya, usikubali kujitamkia maneno. Wakati mwingine tunajiua wenyewe bila kujua. Wakati mwingine tunaua uchumi wetu wenyewe bila kujua. Unapoingia kwenye shida kuyumba, unasema sidhani kama nitainuka tena. Maana yake sidhani ni mtu ambaye unayeonyesha kusitasita, mashakashaka ambayo aliyatamka Nabii Elia kwamba mtasitasita mpaka lini? Mungu hafanyi kazi na mtu anayesitasita. Mungu anafanya kazi na mtu mwenye imani. Jambo jingine tunaloona ni maombi yenye imani yaliyoambatana na machozi. Machozi ni chanzo kikubwa cha kumshawishi Mungu. Maana yake machozi mpaka yatoke. Kuna machozi ya furaha, kuna machozi ya kunung'unika, kuna machozi ya kuomba kwa kuomboleza, kuchukia lile jambo ulilolifanya. Nataka nikwambie, machozi ya kuomboleza na kuchukia lile ulilolifanya yana nguvu kubwa. Na machozi ya furaha, maana kuna machozi ya furaha Mungu amekutendea, unafurahi mpaka unalia, yana nguvu kubwa. Lakini machozi yanayosababishwa na unafiki hayana nguvu mbele za Bwana. Maana si kila mtu anayelia akiwa anaomba msamaha amemaanisha. Kuna mtu mwingine anaweza akalia, wametengenezewa machozi ili kumhurumia, alafu na kesho akakuibia. Nasifiwe. Kwa hiyo baada ya kumwangalia mtumishi wa Mungu Hezekia, tumeona kumbe ya mambo ambayo Mungu anaweza akabadilisha kwenye maisha yako. Hapo tunaona moja kwa moja Mungu aliamua kifo kwa mfalme Hezekia. Lakini tunakuja tunaona baada ya Hezekia kumwomba Mungu, Kile kifo alichokiamuru Mungu anakiondoa, analeta uzima. Bwana Yesu napewe sifa. Tuende tukamwangalie mtu mwingine, na huyu mtu yamkini alitumia maamuzi magumu sana, lakini nataka nikuonyeshe tu kwamba kumbe wakati mwingine Mungu anamwamini mtu aliyeokoka, anamwamini mtu ambaye anampenda kwamba anaweza akamshauri. Twendeni tukamwangalie mtumishi wa Mungu Musa kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa 14, lakini mimi nitasoma kuanzia tu mstari wa 10, wa 12, wa 10, wa 10 hadi wa 14. Lakini ukitaka kupata kisa kizima ni kushauri uanze kwenye mstari wa kwanza. Tunamwangalia huyu mtu ambaye aliweza kuyabadilisha maamuzi ya Mungu. Kaa ukijua hiki kisa unaweza ukawa unakifahamu, ya wana wa Israeli walipotolewa kule Misri utumwani. Walipofika jangwani, Musa akaenda kumwomba Bwana mlimani, lakini ikatokea Musa amechelewa kurudi kwao, na alipochelewa kurudi kwao ndipo watu wanamfuata Haruni kumwambia Musa yamkini ameenda jumla, yamkini ameshakufa kule, yamkini mambo akajaji mengi. Wakamwambia tutengenezee kitu ambacho tunaweza tukakisimamisha kikaashiria miungu yetu. Ndipo Haruni akamwambia, leteni pete zenu za dhahabu, leteni cheni zenu, leteni heleni zenu. Wanawake wakaleta cheni zao za dhahabu, akazitengeneza ndama wa dhahabu. Ndipo wakaanza kumwabudu yule ndama. Lakini sikiliza sasa mstari wa 10. Walipoanza kumwabudu, Mungu akaona uchafu uliokuwa unaendelea kwa taifa la Israeli. Anamwambia ule mstari wa 10 sasa, basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize wote. Sikiliza kwa makini. Tayari Mungu alipoona ya kwamba wana wa Israeli wameacha maagizo, ndiposa anamwambia Musa mtumishi wake, basi sasa niache. Anaomba ni kama ushauri, lakini anamtaarifu, anasema niache, usinizuie. Ni kama mtu mwenye hasira, kama jinsi nyie mnavyokorofishana pale kwenye familia yenu, anasema niache nimuonyeshe, niache nimuonyeshe, niache nimuonyeshe. Mtu anasema niache nimuonyeshe, hata kama watapigwa, niache nimuonyeshe. Na Mungu anatumia lugha hiyo, basi niache. Anamwambia Musa, niache, usiniambie lolote, maana mimi nimeamua, nina hasira, niwateketeze wote kwa sababu wameacha kuniabudu. Nimewatoa Misri, mkono niliotumia, nguvu nilizoonyesha, leo hii wanasita, niache nikawateketeze. Nisikilize, nami nitakufanya wewe, Musa najua nitakufanya wewe kuwa mtu mkuu. Maana yake uzao ule anauteketeza, anasubiri uzao wa Musa. Lakini sikiliza, mtumishi wa Mungu Musa anamwambia kwenye mstari wa 11, Musa akamsihi Bwana, akaingia kwenye maombi, akaivuta ile meza tuliyoiona kwenye Isaya 43 mstari wa 26, akaivuta ile meza ili waanze kuhojiana. Akaingia kwenye maombi, anamwambia Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu? Anamwambia, angalia ile point anayozungumza, yaani ni wewe umeokoa, umewaleta, na kule walikuwa wanateseka, leo hii wamalize jangwani, umewahangaikia. Anamwambia kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu. Bwana Yesu napewa sifa. Lilikuwa ni kama swali Musa anamuuliza Mungu katika mahojiano. Anamkumbusha aliyoyatenda kule, anamkumbusha gharama aliyotumia kule. Yamkini imefikia hatua umekata tamaa, unatamani kuharibu ndoa yako, lakini Mungu au watumishi wa Bwana anakukumbusha, kwa nini uharibu ndoa yako, uharibu uchumi wako? Ulitumia gharama kubwa mpaka leo umefikia mahali hapa, umekata tamaa kwa hiki kidogo. Na Musa anamkumbusha Mungu, sikiliza, maana amesema njoni tukumbushane na ueleze mambo yako upate haki yako. Sikiliza ule mstari wa 12. Kwa nini Wamisri kunena wakisema amewatoa? Anaanza kumtazamisha madhara atakayotokea baada ya kuchukua maamuzi hayo. Nataka nikwambie, hayo maamuzi unayotaka kuyachukua leo yana madhara yake. Unaweza ukachukua maamuzi ya kutengana na mke wako au mume wako, lakini ukawapa nafasi majirani ya kusema maneno mabaya yakakuumiza baadaye. Anamkumbusha, namwambia, kwa nini Wamisri, kwa nini, sikiliza, kwa nini Wamisri kunena, yani kunena na wakisema amewatoa kwa kuwatendea uovu? Manake Mungu utaonekana umewatoa wana wako, watoto wako, taifa lako teule, umelitoa Misri kule ambapo ulikuwa inateseka utumwani, kuja kuwaua. Manake itaonekana moja kwa moja ulikuwa hauna nia nzuri nao.
Bwana Yesu na apewe sifa. Musa anazungumza na Mungu kwenye meza ya mazungumzo, wanashauriana, lakini anaendelea kusema, ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoki. Sikiliza sasa neno analozungumza. Geuka katika hasira yako kali, ugaili uovu huo ulio nao juu ya watu wako. Ni maneno magumu sana. Anamwambia mkubwa, anamwambia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anamwambia kumbe hata wewe leo unaweza ukamwambia Mungu baada ya kumweleza pointi zako, unaweza ukamwambia Mungu, gaili hiki ambacho ulitamani kukifanya kwenye familia yangu, gaili. Anamwambia basi sasa, baada ya kumweleza faida, anamwambia geuka katika hasira yako kali. Kuna wakati mwingine Mungu anaonyesha hasira kali kwa sababu ya maovu yetu. Anamwambia geuka hasira yako kali, ugaili uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Ni uovu kwa sababu kuteketeza taifa na umewatoa kwa nguvu ilionekana ni uovu kwenye macho ya Musa, lakini kwenye macho ya Mungu ilionekana sio uovu. Bwana Yesu na tusaidie. Lakini Mungu anavyotupenda, anavyothamini watumishi wake, anasikiliza ushauri wa Musa. Sikiliza mstari wa 13. Anasema mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli. Anamkumbusha ahadi ambazo alizitoa kwa Ibrahim baba yetu wa imani, mababu zetu, Isaka. Anamkumbusha, alimwambia uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Sasa unataka kuuteketeza hapo uanzishe uzao wa Musa. Alimwambia mengi, anamwambia kumbuka, kuna mtu ulimwahidi, kuna ahadi ambazo zimeahidiwa juu yako. Umeambiwa utajenga, umeambiwa utafanya hiki, umeambiwa utafanya hiki, lakini unataka kufa kabla ya kuziona zile. Wakati mwingine unataka kujinyonga. Nataka nikwambie muda huu ninapozungumza na wewe, usifanye hilo jambo ambalo umekusudia, maana Bwana bado anakupenda. Anamwambia kumbuka Ibrahim na Isaka na Israeli, watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watailisi milele. Kwa hiyo anamkumbusha jambo very important. Anamwambia hii nchi uliwaahidi watakanyaga uzao wa Ibrahim, leo hii unataka kuwamalizia jangwani. Ulimwengu utakuelewaje? Dunia itakuelewaje? Maamuzi yako unayapinga. Ndipo sasa Mungu kwenye mstari wa 14 Biblia inasema, na Bwana akagaili ule uovu. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine unapaswa kuingia mezani kwa Bwana, muombe Mungu, mweleze ahadi ambazo amekuapia. Wakati unaokoka kuna vitu ambavyo ulizungumza na Mungu na bado havijatimia. Mweleze bado jambo hili halijatimia, kwa nini niondoke? Sifa. Ndipo mstari wa 10 anasema, na Bwana akagaili ule uovu. Na Bwana akafanyaje? Akagaili. Kumbe alijua naye kwamba haya sio mambo ya kawaida, ni mambo ambayo yametikisa. Wakati mwingine mtu mzima anaweza akatenda jambo akazani yupo sahihi, kumbe unapokuja kumweleza, yawezekana ni rais, yawezekana ni mbunge, inawezekana ni mheshimiwa, akatenda jambo la uovu, lakini utakapokuja kumweleza akakumbuka, yawezekana mzazi wako, kumbe hapa kidogo nikosee, kwa sababu umemwendea kwenye meza ya mazungumzo, sio kumwaibisha. Umeenda kwenye meza ya mazungumzo, usilopoke mahali pale ukaanza kumpinga, utaonekana kama unamwaibisha. Nenda kwenye chumba chako, zungumza naye, mwambie hapa baba ulikosea. Mkiwa wawili atakuelewa. Kwa hiyo hapa Mungu na Musa wanazungumza, si anamwaibisha, anazungumza. Ndipo sasa mstari wa 14 Bwana anagaili, anamwambia nimeacha alilolisema ya kwamba atawatenda watu wake, anaachana nalo. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo leo nafanyika kuwa Musa kwa wakati huu, ya kwamba Mungu bado anakupenda. Lile jambo ambalo alitamani kuliachilia, kama utaomba kwa bidii, utaomba kwa imani, utaomba kwa kumaanisha, nataka nikwambie Mungu anaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Maana hapa naamini nazungumza na watu ambao wamefungwa matumbo, hawana uzao, lakini wanaona ya kwamba hawatakuja kupata watoto tena. Nataka nikwambie Mungu anagaili.
Kama kuna jambo lolote Mungu anaenda kukupa mtoto, wewe amini tu. Bwana Yesu napewe sifa. Baada ya kuangalia kisa hiki cha mtumishi wa Mungu Musa kugaili, kumfanya Mungu agaili lile jambo, inapata nguvu kile kichwa ambacho nimekitaja ya kwamba kinachosema maombi yanayoweza kubadilisha maamuzi ya Mungu. Mungu ameamua, lakini anapatikana mtakatifu wa kuomba kwa imani na lile jambo linashindikana. Nataka nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo, yamkini umeshasahau kwenye wakati wa corona. Si kwamba corona imetoweka kwa hali ya kawaida. Kuna watu walisimama wakaanza kumwambia Mungu, kumbuka Tanzania ina mpango 1, 2, 3, naomba Bwana tusaidie. Ndio maana leo tupo hai. Bwana Yesu napewe sifa. Kama ukijua kuna watu walisimama kuomba, kuna wafalme walisimama kuomba, ombeni siku tatu, ilikuwa sio hali ya kawaida. Wakati huo ninaenda kuingia kwenye pointi yangu ya mwisho au kumwangalia mtu wa mwisho katika wale ambao nimejiandaa nao kuwasema. Mtu wa mwisho ambao au kisa cha mwisho ambao tunaenda kukisikiliza ni kwa habari ya taifa la Ninawi. Ndio maana ujumbe unasema maombi yanayoweza kubadili maamuzi ya Mungu aliyoyapanga kwa mtu. Nimezungumza na mtu binafsi, ninaenda kwa familia, nimezungumza na familia binafsi, ninaenda kuzungumza na taifa. Bwana Yesu napewe sifa. Kuna maamuzi ambayo Mungu anaweza akayaamua kwa ajili ya Tanzania, na kuna maamuzi ambayo Mungu anaweza kuyaamua kwa ajili ya taifa zima kwa ujumla na dunia nzima. Lakini nataka nikwambie, kama wakipatikana watu watakaosimama kwa imani, kwa hofu kali kwa Mungu, kwa toba, kwa rehema, kwa sadaka zao, nataka nikwambie Tanzania haitateketea. Bwana Yesu napewe sifa. Tanzania haitateketea, wafalme watabadilika, mambo yatatokea, lakini Tanzania itaendelea kubaki kama Mungu anavyokusudia. Bwana Yesu napewe sifa. Naenda kuletea kisa cha Ninawi. Watu wa Ninawi walifanya nini? Waliposikia hukumu walifanya nini? Mtakatifu wa Bwana au mtu unayenifuatilia unayenitazama, Ninawi ilikuwa imekusudiwa kuteketezwa kabisa na Mungu. Na kwa sababu gani Ninawi ilikuwa imekusudiwa kuteketezwa na Mungu? Maovu yao yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa yanamchukiza Mungu. Utasoma pia kwa habari ya Sodoma na Gomora. Na yenyewe ni kisa kingine, kipata muda naweza nikakuhadisia kidogo hapo uweze kunielewa, na hatimaye tukaingia kwenye maombi ya ufunguzi, kukufungua, kukusaidia. Bwana Yesu napewe sifa. Ninawi ilikuwa imetangaziwa kuteketezwa. Ukisoma kitabu cha Yona ile sura, kuanzia tu sura ya kwanza mpaka sura zote, maana kuna sura chache sana kama sio nne. Bwana Yesu napewe sifa. Ukisoma kitabu cha Yona nabii mdogo, kwa habari ya nabii mdogo Yona, naamini kisa cha huyu nabii kinajulikana. Alitumwa Ninawi kupeleka ujumbe wa kuangamizwa kwa Ninawi. Nadhani unaelewa kabisa. Anatumwa ujumbe wa kupeleka juu ya nchi ya Ninawi kuangamizwa. Lakini Yona akawa mjanja, baada ya kwenda Ninawi anaogopa kwamba siendi, mimi siendi, akakimbilia Tarshishi. Unajua yaliyomkuta kwenye sura ya pili. Sura ya kwanza anaagizwa, sura ya pili anakutana na kisago mpaka anamezwa kwenye tumbo la samaki. Lakini sura ya tatu tu mstari wa kwanza, sauti ya Bwana inamwijia tena nabii Yona kuambia nenda Ninawi, baada ya kutemwa kwenye tumbo la samaki. Ndipo Yona hasira ya Bwana ikawaka, akasema nitaenda, kwa sababu amepita kwenye majanga. Alizani kwamba anaweza akajitumbukiza akafa na ujumbe wa Bwana. Nataka nikwambie, hautakufa na ujumbe wa Bwana uliopewa. Lazima ujumbe wa Bwana utoke ndipo uondoke. Bwana Yesu napewa sifa. Kuna jambo ambalo Mungu ameliweka, hautakufa mpaka litimie. Aidha ni jambo kwa ajili ya familia yako, aidha ni jambo kwa ajili ya taifa, aidha ni jambo kwa ajili ya huduma ya Bwana, hautakufa nalo. Akatumbukizwa kwenye maji, kwenye kilindi cha maji, na akaandaliwa samaki, akapokelewa. 3 days yupo kwenye tumbo la samaki, na anatushuhudia akiwa kwenye tumbo la samaki alipiga magoti akamwita Bwana na akamsikia, na anasema hata kuzimu Bwana anasikia. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, hilo jambo unalopitia Bwana anaweza akalibadilisha leo, hata kama wametamka yeye, jambo hilo linaweza likabadilishwa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tunaona Yona Mstari wa 3, sauti, sura ya 3, sauti inamrudia tena, nenda Ninawi. Ndiposa Yona anaitika wito wa kwenda Ninawi. Yona Ninawi alikuwa hana ujumbe wa toba. Yona Ninawi alikuwa na ujumbe mmoja tu, kwamba Ninawi baada ya siku 40 itaangamizwa. Baada yamkini angekuwa mwinjilisti mwingine angesema mkitubu Bwana anaweza akawasamehe, lakini anafuata neno ambalo ameagizwa na Bwana, maana Mungu tayari ameshaweka X kwenye nchi ya Ninawi au taifa la Ninawi au jamii ya Ninawi. Alikuwa ameshaweka X kwamba hapa sina watu tena, hapa sina watu tena, kama jinsi alivyoweka X kwa kwamba hapa sina uzao tena, hapa sina uchumi mzuri tena. Ameweka X kwa sababu hautoi sadaka hata kama nakubariki, toi zaka hata kama nakubariki. Anaweka X, huyu hatafanikiwa tena. Ndivyo ulivyokuwa mji wa Ninawi, taifa la Ninawi. Alikuwa ameweka X, hapa sina uzao tena, ninauteketeza. Kwa hiyo injili ya Yona ilikuwa ya kwamba baada ya siku 40 jiandaeni kuteketezwa. Lakini nataka nikupe siri moja ambayo ninaiona kwenye sura ya 4 sasa. Yona akaanza kuingia kwenye mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti. Mji huo ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kwa sababu alikuwa na hasira Yona anatamani, anapaza sauti, anawaambia akisema, baada ya siku 40, sura ya 3 mstari wa 4, sura ya 3 mstari wa 4, baada ya siku 40 utaangamizwa. Hiyo ndio ilikuwa injili yake. Mstari wa 5, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu. Nisikilize, hiyo ndio point inayoiendea. Tayari umeshatangaziwa kuuawa, baada ya siku 40 utakufa. Basi wale watu waliposikia injili ngumu ya Yona, Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga kwenye maombi yanayoweza kubadilisha. Hakuna njia nyingine inayoweza kubadilisha maamuzi ya Mungu isipokuwa maombi ya imani, maombi yenye toba, sadaka inayotokana na maombi ya dhamira ya ndani. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu na asifiwe, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tunaona wakatangaza kufunga wakijivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa na hata aliye mdogo wanatangaza kufunga. Watakatifu wa Bwana, hii habari ukiendelea kusoma kwenye mstari wa 6 na kuendelea, habari ikaenea Ninawi nzima, ikamfikia mfalme wa Ninawi. Na ilipomfikia mfalme wa Ninawi, yani mfalme alikuwa na uwezo wa kuambia usiwafungishe watu wangu, usiwafungishe watu wangu. Lakini ilipomsikia mfalme wa Ninawi, naye akaongeza akasema si watu tu, mifugo. Uone jinsi walivyokuwa wamemaanisha watu wa Ninawi. Mifugo ikawekewa magunia na yenyewe isile wala kunywa, hakuna mtoto wala nani. Wakadhamiria kumtafuta Mungu kwa muda wa 3 days, siku 3 kavu, wakiomba kwa kumaanisha. Nataka nikuambie, walipomgeukia Mungu baada ya siku chache, kwenye sura ya 4 tunaona Mungu anagairi kuuteketeza mji wa Ninawi. Lakini ukija kuangalia mtumishi wa Bwana Yona, wakati amemaliza kuhubiri injili akahakikisha Ninawi nzima amemaliza, akaenda kuketi kwenye kajilima, anaangalia jinsi itakavyoteketea Ninawi. Yamkini mchana wa leo na asubuhi ya leo na jioni ya leo na usiku wa leo ninapozungumza, kuna watu wanakaa wameomba maombi mabaya kwako, wanakaa kuangalia jinsi utakavyokufa, kuangalia jinsi utakavyofili. Kama jinsi Yona ni kweli ametumwa, lakini anakaa kuwacheka wenzake, kuangalia wanavyoteketea. Kila aliyesubiri niangalie watu wanavyoungua moto, wanavyokufa. Ndio ilikuwa furaha yake, kwa sababu ameambiwa na amehakikishiwa. Lakini baada ya maombi yenye nguvu utakayoyaomba leo, waliokutangazia kuuawa, waliotangaza kufa kwa uchumi wako, waliotangaza kufeli kwa masomo yako, waliotangaza kufa kwa ndoa yako, waliotangaza hautazaa, wanaenda kuaibishwa kwa jina la Yesu. Wanaenda kuaibishwa kwa jina la Yesu. Yaliyokusudiwa yanabadilishwa na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo Yona amekaa kuangalia ule mji unavyoteketea, haukuteketea, badala yake wakasamehewa watu wa Ninawi. Siku 40 zikaisha, ndipo akaanza kuhangaika Yona, kwa nini umenituma kwa nguvu, kwa gharama, lakini halijatokea lile. Mungu anasema ni mwingi wa rehema, Mungu ni wa upendo. Hata kama umeua, hata kama umefanya jambo baya, nataka nikushuhudie leo, Toba ya kumaanisha na kumwamini Yesu Kristo, dhambi zako zinaenda kusamehewa. Yeye anasema hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu. Ukiambiwa nyekundu, ukiangalia bendera, kuna historia, bendera nyekundu wameua watu wengi sana. Nyekundu inaashiria ni hatari. Hata kama dhambi zako zimekuwa nyekundu kama bendera, nataka nikwambie Bwana ataenda kuzitakasa, itakuwa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu napewa sifa, itakuwa nyeupe kama sufu. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo baada ya kuangalia mashujaa hawa waliobadilisha maamuzi ya Mungu, nataka nikushawishi asubuhi ya leo, nikushawishi majira haya ya kwamba hilo nalopitia Mungu bado anaweza akalibadilisha kwa jina la Yesu. Ngoja nikupe kisa kidogo cha Sodoma na Gomora. Tumalize na kisa cha Sodoma na Gomora baada ya kujifunza kwa watu wa Ninawi pamoja na mfalme wa Ninawi. Kwa hiyo hebu tuangalie kisa hiki kimoja, nadhani kila mtu anakielewa hiki kisa kwa habari ya Sodoma na Gomora. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 mstari wa 10, ni kisa ambacho kilikuwa na Ibrahim pamoja na binamu yake au ndugu yake Lutu, wakati Mungu anamwambia Ibrahim, toka katikati ya watu wako uende, anamtenga. Unaona, hilo ni somo jingine tutajifunza. Lakini anamwambia ndugu yake Lutu, chagua mahali pa kwenda, mashariki, magharibi, kulia, kushoto. Lutu anasimama kwenye mstari wa 10 sasa 13, anasimama anaiona bonde la Sodoma na Gomora. Lutu hakuangalia kwenye ulimwengu wa roho, aliangalia kwenye ulimwengu wa mwili. Siku zote vitu vyenye hatari vyapendeza kwenye macho ya kibinadamu. Bwana Yesu natusaidie. Bwana Yesu natusaidie. Siku zote vitu vyenye hatari vinapendeza sana. Ukitolea mfano kwenye uzinzi. Uzinzi unaweza ukamuona mwanamke afaa sana, apendeza, ukaamua kutoka ukamwacha mke wako. Lakini unapokuja kumaliza haja yako ya vitu ulivyokuwa unavifanya, unaanza kujuta, kwa nini nimefanya hiki? Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kwa kifupi tunaona Sodoma na Gomora anaichagua. Lakini kumbe Sodoma na Gomora ilikuwa inafanya uchafu wa kila aina, mambo ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea katika hata nchi yetu ya Tanzania, katika ulimwengu mbalimbali. Ilikuwa ni zaidi, labda kuna mataifa mengine yanaelekea, lakini bado sijaona dhambi kubwa kama iliyokuwa inafanyika Sodoma na Gomora. Ni hatari. Unaona, sijawahi kuona kwenye mataifa mengine. Kweli maovu yapo yanaendelea. Maana ukija kuangalia sasa hivi ulimwengu, kuna mahali wamehalalisha ndoa za jinsia moja, watu wamehalalisha kuishi katika hali fulani, ndoa za wanawake kwa wanawake, kufanya hiki ni uovu ndio, lakini Sodoma na Gomora ilikuwa imekithiri. Ndiposa Mungu anajisikia vibaya, anaamua kuwatuma watumishi wake au malaika kwenda kuiangamiza nchi wapi? Nataka nizungumze kwenye upande wa sadaka. Anataka kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, lakini wakati wakiwa njiani malaika wanapita, wanakutana na mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim kwa kuwa alikuwa anamjua bwana wake, alikuwa ni mkarimu, ni mtu wa kutoa sadaka, ni mtu wa kuwapenda, sadaka inapokuja kusaidia. Akawaita malaika, akawakarimu, akaenda zizini, akachagua mnyama mzuri, akawachinjia ndama mzuri, hajakomaa mzuri. Yamkini, unajua, nataka nikuonyeshe nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka tuko tunapoelekea na yenyewe kwamba inaweza ikabadilisha jambo kubwa sana. Bwana Yesu napewe sifa. Alipowachinjia wakala, walipokula wakashiba, mambo mawili waliyatenda kwa Ibrahim. Jambo la kwanza, maana Ibrahim kupitia sadaka hiyo alikuwa anaitamkia, kupitia sadaka hii mambo fulani. Natamani kila unapotoa sadaka usitoe kimya kimya, usitoe kibubu, tamka, mwambie Bwana, kupitia sadaka hii nina jambo fulani, nina jambo fulani. Kati ya mambo ulionayo kuna mambo yatafanyika kwa jina la Yesu. Ana Yesu napewe sifa. Wakati wanakula wale malaika wanakula, walipomaliza wakashiba, wakamuuliza Ibrahim, jambo gani ambalo yamkini naumiza moyo wake? Naona. Lakini wakatamka, wakasema kwamba majira kama haya, mengine hayajaandikwa, mengine hayajaandikwa, wao walitamka tu. Wakasema kwamba majira kama haya kwenye meza. Sasa nataka nikurudishe kwenye meza. Isaya 43 mstari wa 26. Njoo tuhojiane. Yamkini wakati wanakula walikuwa wanahojiana.
Wanapeana, mimi sijawahi kupata mtoto kwa mke wangu fulani. Wanahojiana, wanahojiana, wanakula, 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 wanakula. Sasa wanamaliza kula, wanashiba, wanatamka majira kama haya utabeba, utapokea mtoto. Anaambiwa, anasikia Sara, akacheka sana, alikuwa hana uzao na muda umeenda, miaka imeenda. Lakini jambo la pili analolifanya, wanampa siri ya Sodoma na Gomora. Wanamwambia, sikiliza, tumepita hapa kwako, tunaenda Sodoma na Gomora. Mnaenda kufanyaje? Tunaenda, Bwana ametupa ujumbe kwenda kuiteketeza Gomora na Sodoma, Sodoma na Gomora. Ndipo aliposikia hiyo siri akasema, sikilizeni niwaambie, wakipatikana watu 50 je? Anaingia kwenye maombi, anarudi mezani tena. Wakipatikana watu 50 je, mtaiangamiza? Biblia inasema kwamba malaika akasema Mungu atagaidi, hatafanya hivyo. Unaona? Lakini 50 hawakuwepo kwenye Sodoma na Gomora, wote walikuwa waovu. Akarudi akipatikana mpaka akafika kwenye 10, kwamba wakipatikana watu 10 wenye haki, malaika wanasema Mungu hataiangamiza Sodoma na Gomora. Wakakosekana 10. Mwishowe Ibrahimu akaona aibu kuwashusha, kwamba hata angewashusha mmoja, akaona aibu. Yamkini kwenye mazungumzo yao sasa kuna mtu mmoja ni ndugu yangu, hata kama hajaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, kupitia sadaka yako kuna mtu anaweza akaokolewa. Kupitia sadaka hii unaoitamkia kwamba hii sadaka natoa, najua ndugu yangu ni mlevu wa kupindukia, najua ndugu yangu ni mpagani, ni mchawi, ni mganga. Unatoa sadaka kwa ajili yake, unasema sadaka hii ikamrejeshe ndugu yangu kula alikopotelea. Nataka nikwambie sadaka hiyo itafanya kama ulivyoielekeza, itaenda kufanya uinjilisti. Sijui kama Lutu alikuwa mtakatifu katika mji ule. Yamkini alikuwa ni anatetea, kuna vitu vingine alikuwa anavifanya, kwa sababu mke aliyeoa alioa mke wa kule ambaye alikuwa hana matendo mema, alikuwa ni mmoja ya jamii ya kule. Watoto aliowazaa damu imechanganyikana, kuna damu ya si mali yake, kuna damu ya mama na damu ya baba. Yamkini sasa familia yake tu ileta maovu na yenyewe. Bwana Yesu natusaidie. Ndio maana ukitaka kuangalia kwamba hapo alipokuwa anakaa Lutu alikuwa sio salama, wakati amechomoka na mke wake, mke wake anabadilika kuwa chumvi. Maana yake kitakatifu kitabaki kuwa kitakatifu na wala kichafu hakitaingia kwenye upande wa Mungu kwa njia yoyote ile, kwa rushwa, kwa nini. Ndio maana nakwambia Mungu apokee rushwa. Tayari mke wa Lutu alikuwa ameshapenya kuondoka kwenye mji, lakini Mungu akamfuatilia, huyu simuhitaji kwenye mji wangu mtakatifu. Bwana Yesu natusaidie. Nataka nikwambie nini? Agizo la Mungu lilikuwa ni kuteketeza watu wote wa Sodoma na Gomora pasipo kujali kuna Lutu. Lakini Mungu anagaili kwa Lutu. Baada ya kumteketeza Lutu, anasema hapana, Lutu na familia yake nitaichomoa. Nataka nikwambie, yamkini unakaa katikati ya washirikina, unakaa katikati ya watu waliokudharau. Nataka nikwambie Mungu anaenda kukuchomoa katikati ya watu watenda maovu, wewe na familia yako, kama utaomba kwa bidii na wengine wakaacha kuisikia sauti ya Mungu, nataka nikwambie wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu napewe sifa. Kwa hiyo Mungu anagaili neno lake kusema kwamba teketeza watu wote. Anagaili, anamchomoa Lutu, manake tayari pale ameshagaili, anamuondoa Lutu. Lakini ule mji kwa kuwa ulikuwa na maovu na ukakosa mtetezi, wangeisikia sauti ya Mungu, Sodoma na Gomora isinge. Lakini baada ya malaika kuingia, wakataka nao kuwafanyia uovu, wakasema kwa Lutu kuna wageni wameingia, na kawaida yao walikuwa wanachukuliwa wanaume wanafanyiwa mambo ya ajabu, wakataka kuwatendea maovu. Lakini wangejua ya kwamba hawa wageni waliokuja wana habari njema, wasingetenda yale yamkini. Nani ajuaye? Mungu anachohitaji kwetu sisi si Mungu, yaani Mungu hapendezwi na kile kinachotokea, lakini kuna wakati mwingine anaondoa tu mkono wake, anamwambia shetani, fanya unavyoona. Maana yake hata kama tutaomba, kama mtu hajaamua kubadilika kwa kuwa jambo limetokea kwa Mungu, kama hajaamua kutubu kwa kumaanisha, Mungu anatuangalia tu. Mungu anatuangalia. Tunaomba, tunaomba, unatoa sadaka na kuangalia, lakini ukigundua kwamba kweli nilifanya, ukaenda mbele za Mungu ukamwomba msamaha, nataka nikwambie Mungu ataponya uchumi, ataponya mambo yote yanayokupa shida na kukufanya uwaze sana. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, hakuna jambo gumu linaloweza kumshinda Mungu. Yote kwake yanawezekana. Kikubwa anasema kwenye ule mstari wa 26 kitabu cha nabii Isaya, anasema kwamba unikumbushe. Kwa hiyo siku ya leo twende tukamkumbushe Bwana. Najua ninazungumza na mtu ambaye anapitia magumu, ana magonjwa, hana tumaini la kuishi, amekimbiwa na mume wake, amekataliwa na wakwao, ametengwa kwenye jamii. Na Yesu hakuja kwa watakatifu. Yesu alikuja kumfanya mwenye dhambi Kuwa mtakatifu. Manake Yesu anawapenda watu wote. Pale utakapoamua kumgeukia na kwenda kwake, anasema kwenye ule mstari wa 25 Isaya 43, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Anafuta makosa na dhambi zako kwa ajili ya faida yake mwenyewe, na wala sitazikumbuka, na ahidi, wala hata kumbuka uovu uliofanya. Kama utazamilia leo, nataka nikwambie utapona. Hata kumbuka dhambi zako zote. Wakati huu ninapoenda kumsihi Bwana, ninapoenda kukuombea, shika mahali ambapo unapoumwa, na unaweza ukashika mikono yako kifuani. Lakini somo hili kama litakubadilisha kwenye matokeo fulani, naomba usisite kunitafuta, naomba usisite kuwasiliana nami, na kama kuna sehemu ambapo hujaelewa, naomba usisite. Ndugu msikilizaji na ndugu unayenifuatilia, nataka nikwambie sisi watumishi wa Bwana tumeweka kwa ajili ya kuomba pamoja na watu wenye mahitaji mbalimbali. Na leo nataka nikwambie hatuna kingine cha kutumia bali damu ya Yesu yatosha. Kwa hiyo ninapoenda kuomba, weka mkono wako sehemu unapoumwa na unaweza ukaweka kifuani. Nataka nikupeleke mbele za Bwana na Mungu atakachotenda kwako, naomba usisite kunishirikisha. Namba zangu nitazitaja mwishoni, na hata kama utakuwa unahitaji ushauri wa aina yoyote, mimi nimekuambia ni mchungaji, na si tu mchungaji wa kawaida, ni mchungaji ambaye tumesoma. Kwa hiyo ninaweza nikakusaidia, nikakushauri, aidha kwenye ndoa yako, na aidha kwenye uchumi wako, aidha kwenye masomo yako, na mahali popote pale ambapo una shida. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi ninaenda kukuombea. Mfalme wa amani, Jehova Jire, uishie milele. Wewe ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa muda huu na kwa majira haya, maana umesema nasi kwa habari ya maombi yanayoweza kubadilisha maamuzi magumu ya Mungu ambayo ameachilia kwetu. Tumejifunza kutokana kwa watumishi mbalimbali. Yamkini mama huyu, baba huyu au kijana huyu ninayezungumza naye hakujua ya kwamba Mungu anaweza akaamua jambo juu ya maisha yake lenye madhara kwa sababu ya kuiacha njia ya Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ambacho tumesoma 43, Nabii Isaya 43 mstari wa 25 hadi wa 26, anatuambia tuhojiane na tueleze. Lakini ukisoma Isaya 38, tumesoma kisa cha mfalme Hezekia aliyepelekewa habari ngumu na mbaya na Mungu mwenyewe kwa kupitia mtumishi wake, lakini alipogeuka na kumwomba Mungu aliweza kumsamehe. Tumeona kisa cha watu wa Ninawi, tumeona kisa cha Musa wakati anashuka mlimani na Mungu amedhamiria kabisa. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka, anadhamiria kabisa. Mungu anamwambia kwamba Musa, niache niwafutilie mbali hawa watu, kwa sababu wametengeneza ndama, wametengeneza mambo mengine, mizimu, waweze kuiabudu na kuniacha mimi. Lakini mtumishi wa Mungu Musa anamkumbusha Bwana, hawa watu umewatoa, kumbuka umewatoa. Anamkumbusha, maana amesema tukumbushane. Anamkumbusha umewatoa kwa gharama kubwa. Hata wewe ninayekuombea leo, kuna jambo ambalo umekata tamaa, umeamua kuliacha, lakini umetoa gharama kubwa. Umekata tamaa kwenye biashara, umefungua ofisi, umetumia gharama kubwa, umekata tamaa. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, hayo maono uliyoyagharamikia Bwana kayahuishe tena, ikawe nzima na afya yako ikawe nzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumejifunza kwa taifa, maana kwa taifa nimetoa mfano wa taifa la Ninawi Lililokuwa limefikia mahali pabaya pa kuteketezwa, na Mungu akaachilia kwamba nendo kaifutilie mbali taifa la Ninawi. Akamtuma nabii wake Yona. Alipofika, ujumbe anaotangaza ile sura ya 3, ujumbe anaotangaza kwenye ule mstari wa 5 wa 4, anasema baada ya siku 40 Ninawi unateketea. Watu wa Ninawi wanaisikia hiyo habari, wakaamua kumlilia Bwana. Nataka na mimi nilie kwa ajili ya taifa langu. Yapo mambo ambayo amedhamiria Mungu kuyachilia, likiwepo jambo la kiangazi, ukavu wa ardhi, mazao hayataota, mazao hatutapata chakula, njaa itakuwa kubwa. Leo nasimama kuvunja ukuta huo nikisema, Bwana irehemu Tanzania, yamkini tumeenda kinyume na matakwa yako, usituletee janga la njaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na maombi haya ninaomba kwa ajili ya Rais Mfalme anayeiongoza hii Tanzania, Malkia aliyosimama kwa ajili ya Tanzania, ninamweka mikononi mwako, asikie maombi haya na hatimaye akaendelee kutupeleka mbele za Bwana na kuacha huru Tanzania endelee kuombewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini nimezungumza kwa upande wa familia tena, nikatoa mfano kwa Musa. Alikuwa na familia yake katika jangwani, maana hiyo ni familia walikuwa wanaishi pamoja. Wakati ametoka Musa, wakajitengenezea ndama ile familia, lakini Musa alipoambiwa ya kwamba anaenda kumaliza uzao huo, alimkumbusha Mungu kwa habari ya matendo makuu. Akamwambia Bwana, gaili mimi nipo, ngoja nishuke nikaende nikaangalia walivyojichafua. Na alipofika Musa, kitendo alichokifanya akawaambia wanaoiamini ndama wasimame pembeni na wanaomwamini Mungu wangu waje hapa. Walawi wote wakajitokeza upande wa Musa, wengine wakaendelea na msimamo wao. Ndipo hasira ya Mungu ikatimia kwa watu waliomkatalia Musa. Nataka nikwambie, kama upo na umwa, natamka uzima juu yako, natamka afya juu yako. Kila kilichokusudiwa iwe ni mauti, na ibadilisha katika ulimwengu wa roho, na ita uzima juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Yamkini umelazwa, hauna tumaini la kupona, natamka uponyaji juu yako. Mahali unapoumwa, umenyimwa mtoto, hauna uzao, natamka uzao kwa jina la Yesu. La Yesu. Ukisoma kitabu cha Hesabu ile sura 23 mstari wa 23, hapata kuwa na waganga wala wachawi katika kwa mtu anayemwamini katika Israeli, kwa Yakobo. Nataka nikwambie, hapata kuwa na waganga juu yako waliohusika katika jina la Yesu Kristo. Na neno la Bwana linasema hapata kuwa tasa katika uzao wa Mungu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana akayafungue yote aliyoyafunga. Bwana akaache uzima wako. Bwana akaachilie baraka juu ya maisha yako. Ninakuombea haya na kukutakia neema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Mtumishi wa Bwana, asante sana kwa kunisikiliza. Kama nilivyokuambia, kwa majina yangu narudia tena kwa mwisho, ninaitwa Mchungaji Shedrack Agustino Helman, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na wakati huu nipo Tabora, ninamtumikia Bwana katika kanisa la TAG Kitete kama mchungaji msaidizi wa kanisa hilo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba nikutajie namba zangu, ni namba ya Voda ni 0759 14 91 04. Naomba nirudie tena 0759 14 91 04. Asante sana watumishi wa Mungu, na Mungu awabariki. Amen.